Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahabatihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Akhi almushahid, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, taqabbala Allahu minna salihal a'mal wa ghafara Allahu lana adh-dhunub. As'alu Allah azza wa jalla yakhtima lana bi khairi hadha ash-shahr al-mubarak. Mwezi mtukufu, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhitimishie vizuri, na Mwenyezi Mungu atakabali funga zetu, atakabali matendo yetu mema kwa ujumla, ajalie ni mwezi ambao ni sababu ya kusamehewa makosa yetu. Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa tupo katika kipindi ambacho unwan liannani uhibbuhu, na ndio maana nikampenda, nampenda kwa hizi sababu. Leo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, napenda kuzungumzia sifa ambayo alikuwa nayo Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, ambayo imenifanya nimpende sana, kutumia lugha ya hiwar, lugha ya kuzungumza na kusikiza upande mwingine, kusikiza tarafun akhar, upande mwingine unasemaje. Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa na lugha nyepesi kiasi kwamba mtu anakuja anazungumza utumbo wake, wakati mwingine Mtume ananyamaza kimya sallallahu alaihi wasallam, mpaka akishamaliza mwambie umemaliza, afu ndo azungumze na yeye. Hakuwa tharthar sallallahu alaihi wasallam. Basi maana maneno yake anapoyazungumza yanakuwa na mvuto fulani. Hivyo basi kwamba wewe ukizungumza wazungumza tope, basi usizungumze, la kuacha uzungumze. Ilikuwa lugha ya hiwari ilikuwa imetawala katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika hababtu. Anakuja mtu mbele ya Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, amwambia ya Rasulullah, inna mraati anjabati ghulaman aswada. E Mtume wa Mwenyezi Mungu, mke wangu amejifungua mtoto mweusi kabisa, huyu mweusi kakitiza rangi yake kabisa, na mimi kama unavyoniona, na mke wangu ana rangi nzuri zaidi kuliko mimi. Qala sallallahu alaihi wasallam, hal laka min ibli, yeye ni mfugaji wa ngamia, unao ngamia? Anambia naam, mimi ndio nao. Fama alwanuha, hebu niambie rangi zake. Kuna rangi kadha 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 kadha. Huwa hal hunaka, wapo ambao wanapatikana ambao umechanganya rangi kidogo hivi? Ambia wapo. Famina ina hata dhalika, rangi hizo wamezipata wapi? Asema la, unawezekana huko ngamia amechukua mbali huko. Tumwambia si inawezekana huyu mtoto wako pia amechukua mbali huko. Sallallahu alayhi wasallam. Lugha al-hiwar, lugha ya hiwari, yeye na wake zake, lugha na masahabi, lugha ya pamoja ya kufanya discussion, kuweza kupata kitu, kusikiza upande mwingine wa pili unasemaje. Na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo imekosekana katika watu wengi. Wewe wanifanyia hiwari, mimi wewe ni nani? Wewe una cheo gani mpaka uzungumze na mimi? Wakati Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam anazungumza mambo, wakati mwingine anakuja kuambiwa na masahabi kukubali tarafun akhar, upande mwingine wa pili unasemaje? Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, vimetokea vita. Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, vita vile vimeshajitokeza, akatafuta masahabi kuwapeleka sehemu kwenda kukaa, kwamba ni sehemu nzuri ya kivita. Anafuatwa na mmoja katika baadhi ya masahabi, ya Rasulullah, wahayun fala nataqaddam wala nataakhar, hilo nalifanya ni wahi kwamba tusiingize rai zetu, au ni jambo la kivita tu? Ambia ni jambo la kivita, sio wahi kuwaeka hapa. Ambia kama sio wahi, mimi na rai nyingine, tuondoke hapa tukakae kule. Kule ni sehemu nzuri, kuna maji, tutawazuilia maji, hawawezi kunywa, tutahitaji maji wale. Alafu ni sehemu nzuri, itakuwa tuwapata vizuri kwa kuwarushia mishale na hivi. Mtume Mwenyezi Mungu anasema laqad asharta bi rai, umeashiria rai nzuri. Mtume Mwenyezi Mungu akahama. Na sio kwamba lazima kauli ni kauli yangu, kauli ya mwingine ni batili. Hakuwa hivyo Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo walidhalika hababtu, wallahi nimempenda kwa hilo. Pamoja kwamba maneno yake na rai yake inakuwa inaongozwa, inakingwa, inahifadhiwa. Lakini pamoja na yote haya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, pamoja na yote hakuwa hivyo alayhi salatu wasalam. Ilikuwa yeye akitaka kufanya jambo na masahabi akiwashauri, basi inawezekana rai ya Mtume wa Mwenyezi Mungu mwenyewe akaacha rai yake akakubali rai ya wengine. Bali vita vya Khandaq, Mtume wa Mwenyezi Mungu kada Alikaribia kuandika mkataba wa kuweza kuwapa watu thuluthi ya matunda ya Madina, lakini kabla ya kuandikwa ule mkataba akamwita Saad bin Muadh na Saad bin Ubada, akawaita akamwambia, mnasemaje? Nimeona Waarabu wamekutupeni kwa upinde mmoja, wamejikusanya kwa kupigeni vita. Nataka niandike mkataba hapa, tuwapunguze idadi, tuwape matunda ya Madina kila mwaka katika mazao. Wakasema Saadi wawili, Saad bin Muadh na Saad bin Ubada, wakati bado Saad ibn Muadh yuko hai. Akamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni wahayun, je, ni wahai au ni rai tasnau lana, unaifanya kwa ajili yetu? Kama ni rai naifanya kwa ajili yenu, wala sio wahai. Akamwambia, ya Rasulullah, tulikuwa katika zama za ujinga, ilikuwa hawali matunda yetu Madina ila kwa kuwa tuwape kama vile kuwakirimu kama wageni au wanunue. Baada an akramana Allahu bihadha ad-din, baada Allah kutukirimu na hii dini, tuwape matunda yetu. Wallahi la nutihim la saifu ya Rasul, hatuwapi isipokuwa upanga, hatuwapi matunda isipokuwa tutawapa upanga. Haya ilikuwa ni maneno Saad. Mtume Mwenyezi Mungu akafurahi sana, akafurahi sana Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, na mwisho mkataba ule ukavunjwa. Lakini sehemu shahid ni rai ya Mtume wa Mwenyezi Mungu kuwa tanazal na rai yake, kukubali rai za masahabi zake, na ile ni jambo ambalo tunataka tujifunze katika maisha ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Walidhalika hababtu. Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, vinaingia vita vya Khandaq, kabla ya kufika Mtume wa Mwenyezi Mungu akashauri masahabi, niashirieni rai, mwana tufanyeje? Wakazungumza wakazungumza mpaka Salman al-Farisi akazungumza akasema, Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi naona mji wa Madina Allah kaukinga, na kule kuhama Mtume kwenda Madina si kwamba eti amehamiwa akajihamie tu, ule mji una hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali jiografia yake vile ulivyo kuingilika sio rahisi. Una ngome wa mlima Uhud ambao umeweza kutanda sehemu kubwa sana, alafu kuna sehemu nyingine ndio ambayo imebaki. Unaonaje Mtume wa Mwenyezi Mungu sehemu iliyobaki tukachimba shimo Khandaki, wanyama siweze kuingia, na mtu akiweza kuingia kwa miguu tutakuwa ni wepesi kumuua. Rai ya Salman al-Farisi, Mtume asema lakad asharta bi rai, umeashiria rai nzuri sana. Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa maisha yake shura, akikaa na watu na sahabi zake wakishauriana, na sio rai yake ni ya kufa, mimi nimesema bwana, na kama nimesema ndio hivyo basi, atakikubali afanye. So, hakuwa hivyo Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam. Walidhalika hababtu, na ndio maana akapendwa na nyoyo za watu ambao wamemzunguka, na kila anayejua haya inakuwa ni mwepesi wa kuweza kurudisha mapenzi katika moyo wake kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Akhi almushahid, ukhti almushahida, wangapi wamelikosa hili? Si mume nyumbani, si mwalimu darasani, si kiongozi ofisini, si nani, kila mmoja afaradhisha kauli yake na kauli ya mwingine ni batil. Hata tukikhtalifiana kwenye rai, na rai na akili ni riziki. Kuna wengine wana nyingi, kuna wengine wana chache, kuna wengine wana vichaa wamekosa kabisa, wamebaki na akili zao za kutafuta kula. Lakini subhanallah, Mtume Mwenyezi Mungu pamoja kwamba ana rai, ana hikma na akili kubwa, na rai yake ni musaddad minas sama, hivyo hivyo ushauri watu, na wakati mwingine hutanaza ile rai yake akaacha rai. Na ndio maana Abu Sufyan alipokuja kuingia akakuta lile khandaq, akasema hadhihi almakida la taarifu alarabu min qabl, Waarabu mbinu hizi hawazijui hizi, hii ni mbinu ya kigeni. Kumbe ni rai ya Salman al-Farisi. Waqad sadaqa Abu Sufyan. Abu Sufyan anawajua Waarabu upeo wao kufikiria, walifikiria hili, sema hadhihi almakida la taarifu alarabu min qabl, Waarabu akili hii hawana ya kuchimba shimo tusiweze kuingia. Akili ni akili si ya Kiarabu, kweli ni akili ya Kifursi alikuja nayo Salman al-Farisi radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini nini, ilipata kiongozi ambaye ilikuwa hana istibdad bil rai, kwamba rai yake ndiyo hiyo, rai mwingine ni batili. Hakuwa hivyo. Walidhalika hababtu, na ndio nikampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, liannani uhibbuhu, ndio nikampenda, nikawa ni sababu ya kuweza kuzijua hizi sifa na zikaongeza mapenzi makubwa katika moyo wangu, alayhi salatu wassalam. Akhi almushahid, ukhti almushahida, Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam Ni mara ngapi hata mambo ya ndani ya wakeze ilikuwa hukaa nao Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, hukaa nao kushauriana nao katika mambo ambayo yanawahusu wao. Hakuwa yastabidu birrai, hakuwa kwamba ilikuwa rai yake ilikuwa inakatishwa moja kwa moja. Rai ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam ilikuwa inakwenda moja kwa moja, lakini hivyo hivyo ikiwa si wahai, ni rai tu Mtume wa Mwenyezi Mungu anaitoa, basi masahabi ilikuwa wanaipokea na kisha wana nafasi ya kuweza kuinakish. Ikiwa sio wahai, basi wanakuwa na nafasi vile vile ya kuweza kuibeba. Akhi almushahid, ndugu yangu mtazamaji, tunapozungumzia shura ilianza kwenye maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa akipewa rai, akiona ni rai nzuri, asema laqad asharta birai, umeashiria rai nzuri sana. Na hapo Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam anaifanyia kazi. Rai ngapi zimeashiriwa na Umar bin Khattab akimwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, watu wamekuja na mateka, walipokuja na mateka, mateka wamekaa pale, tuwafanyeje hawa? Si rai ya kiongozi tu basi kaamka huko na maasira yake hawa tuwaue. Kaamka basi hana mfukoni hana kitu, hawa tuwatoze fidia. La, ashiru, niambieni. Hata vita Badri kabla ya kuanza, Mtume Mwenyezi Mungu anambia ashiru, ashiru laya, niambieni mwasemaje jamani, vita vimeshakuwa, tufanyeje? Watu wakaanza kusimama, kila mmoja anatoa rai yake. Mwisho wa Mtume Mwenyezi Mungu akafurahi na rai zile ambazo zimeweza kutolewa. Akhi almushahid wa mushahida, kwa hivyo nimezungumza, na ndio maana Mtume Mwenyezi Mungu nikampenda. Ni matukio mangapi inaonekana Abu Bakar anasema, Umar anasema, Mtume anasema, mwisho inawezekana wakati mwingine ikabebwa rai ya Mtume au ikabebwa rai ya sahabi, na ilikuwa ni sifa ya kipekee katika maisha ya kiongozi huyu wa umma Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wa alayhi salatu wassalam. Ndugu yangu mtazamaji, hakika katika vipindi kama hichi inakuwa sababu kubwa sana kunyanyua baadhi ya sifa ambazo zitatupa mwamko na kuzidisha mapenzi katika moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimalizie kwa kusema hadhihi almakida la taarifu alarabu min qabl, vitimbi hivi vya kuchimba shimo Waarabu hawavijui. Muhammad kavipata wapi hivi? Kumbe ni kule kukusanya akili yake na akili za wengine, zikawa watu wanashare mawazo, na hili takriban limenifanya mimi nikampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lidhalika ahbabtuhu. Dumtum ala khairin, barakallahu fikum. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.